Kuwaka hapo. Ndio maana maandiko yanasema kaeni na wake zenu. Kwa nini? Oh, ukiona umechoka maswali ya kwenye TV na hiki, ongeza sauti. Mwache akae hapo, hebu tuliza kimya kimya chumbani, nenda kalale. Akikukuta umekoroma kororo, kororo. Na hata sio kwamba umelala, maana unajiepusha na maswali. Bwana Yesu apewe sifa. Hatajua mzee amechoka amelala, eh? Huwezi kumuuliza mtu aliyelala. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hayo ndio yanayofanya wazungu wanaachana leo. Wanatukanana, umenijibu namna hii, umenijibu namna hii. Wanatukanana. Wakishamaliza kutukanana mioyo inaharibika. Utanibabaisha nini bwana? Utanibabaisha nini? Anatoa talaka hapo hapo. Anaandika talaka hapo hapo wakiwa kwenye mapumziko. Sio kwamba kuna dhambi kubwa zimefanyika. Hakuna dhambi kubwa imefanyika. Ni maneno tu ya kinywa. Tuko pamoja wapendwa? Maneno ya kinywa. Moyo unaharibika. Moyo unaharibika. Ngoja niwaambie hivi ndugu zangu wapendwa, usifikiri sisi ni bora sana kuliko wazungu. Sisi na sisi tuna mioyo hiyo hiyo. Amen. Tuna mioyo hiyo hiyo. Ampendaye jirani yake ameitimiza sheria. Amen. Unaposema nampenda Mungu, ukimpenda Mungu utajulikana na Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho kama sikosei, na moja nitafuta hili andiko, anasema ukimpenda Mungu utajulikana na Mungu. Wakorintho. Mungu nisaidie nipate hili andiko. Anasema ukimpenda Mungu utajulikana na Mungu. Kwa nini maandiko anasema namna hiyo? Kwa sababu Mungu anawajua walio wa kwake. Amen. Anajua wale ambao Mungu ameruhusu kazi ya Mungu ifanyike mioyoni mwao na wale ambao Mungu ameshughulika na maisha yao. Ukimpenda Mungu utajulikana naye. Warumi wa Korinto wa kwanza 8 mstari wa 3, moja tusomee. Lakini mtu akimpenda Mungu huyo amejulikana naye. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Amen. Mtu akimpenda Mungu huyo amejulikana naye. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Na kumpenda Mungu ni kujivika nira ya upendo. Amen.
Amen.
Ukimpenda Mungu, Mungu anakujua. Unapotembea anakuangalia, unapoomba anakuangalia, unapoishi anakuangalia. Anaposema umejulikana na Mungu ni nini? Chochote ambacho Mungu amekifunua kwenye neno lake utakiishi kwa moyo wa furaha. Amen.
Amen.
Hautaona maneno ya Mungu ni mazito kwako, wala utajisikia vibaya. Ndio maana nasema ukimpenda Mungu umejulikana na Bwana, utafurahia kuja kwenye ibada, utafurahia kumtolea Bwana, kama vile ambavyo watu wanafurahia kuchangia Simba na Yanga.